Ipo stori ya kushangaza sana ya familia moja hivi ambayo iliajiri mfanyakazi bila kujua kuwa mfanyakazi ni mchawi, na kitu ambacho kiliwapata wao wenyewe walijuta. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele iliyo kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Ni katika nyumba moja vya kifahari na hapa tunamwona Dominic na mke wake kipenzi ambaye anaitwa Daniela. Daniela anamwambia Dominic ametumia muda mrefu sana kusoma mpaka sasa ana masters. Hivyo bidada anamwomba Dominic amruhusu ili akafanye kazi. Dominic akapotezea hili swala na mzee baba akamwambia mke wake ili swala wataliongea baadaye. Kisha baada ya kusema haya, mjomba akaondoka zake. Daniela yeye ameshachoka kwa mama nyumbani, hivyo anatamani sana kwenda huko nje na kutafuta kazi, lakini mume wake anamkazia. Siku hii baadaye rafiki yake na Daniela akaja kumtembelea. Huyu bidada anaitwa Cynthia. Daniela akamwambia Cynthia amechoka sana kukaa humu ndani, hivyo anatamani aende kutafuta kazi. Cynthia akamsapoti Daniela kwenye hili swala, hata akamwambia ana elimu kubwa sana, hivyo ana uhakika ni lazima atapata kazi. Cynthia anamshauri Daniela atafute mfanyakazi wa ndani ambaye atamsaidia kufanya kazi na pia kumwangalia mtoto wake ili yeye apate nafasi ya kwenda kufanya kazi. Daniela akamwambia Cynthia hilo swala alimwambia Dominic, ila mzee baba anapotezea tu. Cynthia akamsitiza Daniela hakikishe anamlazimisha mzee baba mpaka akubali. Daniela akakubali hili wazo na hata akaahidi atalifanyia kazi. Na kweli kabisa Dominic aliporudi nyumbani, Daniela akamlazimisha sana watafute mfanyakazi ili yeye aende nje na kafanye kazi, kwa maana amechoka kukaa humu ndani. Mwanzoni Dominic alikataa, ila Daniela akamlazimisha sana mpaka mzee baba akakubali. Daniela akafurahia sana, kwa maana kitu pekee ambacho alikuwa anakitaka sasa hivi kimeshatimia. Lakini kipengele kinakuja hapa ni wapi watapata mfanyakazi wa ndani ambaye atakuwa mtu mwema. Siku iliyofuatia Cynthia akarudi tena hapa nyumbani kwa Daniela, kwa maana Daniela amemwita. Daniela anamwambia Cynthia mume wake amekubali aende kufanya kazi, lakini swala liko hapa, huyo mfanyakazi wa ndani watamtoa wapi? Bidada anafikiria kuwasiliana na agents ambayo inatoa wafanyakazi wa ndani, lakini Cynthia akamwambia Daniela asifanye hivyo, kwa maana yeye anamjua binti moja hivi ambaye amelelewa kwenye familia nzuri sana, hivyo na hakika huyo atakuwa mtu sahihi. Daniela baada ya kusikia hivi, bidada akafurahia sana, kwa maana kipengele chake tayari kimeshatatuliwa. Baadaye jioni, Daniela akaenda kuongea na binti yake ambaye anaitwa Christina, na akamwambia yeye ana plan ya kuanza kufanya kazi, hivyo ataleta mfanyakazi wa ndani ambaye atakuwa anamwangalia. Christina baada ya kusikia hivi, bwana mdogo akalikataa hili swala, ila Daniela akamlazimisha sana binti yake, na mwishowe Christina akakubaliana na maneno mama yake. Kisha baada ya hapa, Daniela akaenda kuzungumza na Dominic kwa tayari ameshampata mfanyakazi wa ndani. Dominic akamwambia Daniela hawatakiwi kuchukua mfanyakazi wa ndani juu juu tu, hivyo watumie agents kwa maana itakuwa rahisi zaidi. Daniela akamtoa mashaka Dominic na akamwambia asihofu, kwa maana huyo binti ni Cynthia amemtafutia. Dominic akona sio kesi, mzee baba akamwelewa mke wake. Daniela akamwambia Dominic amefanikiwa kupata kazi pia, hivyo mfanyakazi akija na yeye ataanza kwenda kazini. Dominic akamwelewa mke wake, na siku iliyofuatia mfanyakazi akatia timu ndani ya nyumba. Jina la huyu bidada anaitwa Vero, na Daniela akampigisha tua ndani ya nyumba. Pia Daniela akamtambulisha Vero kwa mume wake pamoja na mtoto wake. Vero akafurahia sana kwa maana hii nyumba ni ya kifahari kinoma, hivyo bidada akajua kabisa kwa maisha yake yameshabadilika. Lakini kwa upande wa Dominic, mzee baba hakufurahishwa na hili, na hata akamwambia mke wake ana mashaka sana na huyo binti, lakini Daniela hakumwelewa kabisa Dominic. Bidada akamwambia Dominic wampatie muda kwanza ili wamwangalie. Dominic akamwelewa mke wake. Na siku hii usiku Vero akaanza kuonyesha mapicha picha. Bidada akakutwa jikoni akiwa anakula msosi huku akiwa anakunywa juice kwenye boksi. Watu wote wakaanza kumfukia, lakini Daniela yeye ni mtu mwema sana.
Na hapa anamtetea Vero, hivyo Daniela peke yake ndio yuko upande wa Vero. Na Wamba aliporudi chumbani, Dominic akaanza kulalamika. Mwamba anasema ana mashaka sana na huyo binti, lakini Daniela akamtoa hofu mume wake, na hapa anamwambia ni mapema sana kumjudge, hivyo mwangalie kwanza, endapo akiona hafai basi watamfukuza. Dominic akaona sio kesi, mzee baba akamwelewa mke wake ingawa ana mashaka sana. Siku iliyofuatia baada ya watu wote kuondoka, Vero akabaki peke yake nyumbani. Bidada akachukua nguo za Daniela kisha akazivaa, halafu akaanza kuigiza kama yeye ndio bosi wa nyumba. Bidada anatamani sana haya maisha ya Daniela. Baadaye jioni, Daniela aliporudi nyumbani, bidada akamwita Vero na hapa akampatia nguo ambazo amemnunulia, kwa maana aligundua kabisa kwa Vero ana nguo chache. Vero akafurahia sana na hata bidada anamshukuru bosi wake. Lakini kwa upande wa Dominic, yeye hapendezwi kabisa na hili swala, ila mzee baba amevunga tu. Daniela akamwambia Vero inambidi ampatie namba ya walimu wa Christina ili awe anawasiliana nao in case kwa jambo lolote. Vero akakubali, kisha bidada akashuka chini ili akachukue simu yake. Dominic pamoja na Christina hawapendezwi na hili. Wamba wakainuka na kuondoka hapa. Daniela yeye anawatazama tu. Na baada ya muda mchache kupita, Vero akarudi hapa huku akiyuko na simu yake. Daniela akitazama hii simu na kaona ifai, kwa maana kuna button ambazo hazifanyi kazi. Bidada akamwahidi Vero atamnunulia simu mpya. Vero baada ya kusikia hivi, bidada akafurahia sana na hata akamshukuru bosi wake kwa maana anamjali sana. Daniela ni mtu mwema sana na hata anamjali Vero kama ndugu yake, wakati hawana ndugu wote. Na siku iliyofuatia Daniela kama alivyoahidi, baada ya bidada aliporudi nyumbani akarudi na simu pamoja na nguo ambazo amezinunua kwa ajili ya Vero. Vero akafurahia sana na hata bidada akamshukuru bosi wake kwa maana anamjali sana kama ndugu yake. Okay, sawa. Baadaye usiku, wakati Wamba anakula chakula, Daniela akamwambia Vero akachukua sahani yake na yeye aje kae mezani ili wale kwa pamoja. Dominic akalikataa hili swala, ila Daniela akalazimisha. Vero na yeye akakataa, ila Daniela akashikilia msimamo wake kwa Vero aungane na wao ili wale kwa pamoja, kwa maana wao ni familia moja. Vero akaona sio kesi, bidada akaenda jikoni ili akachukua sahani yake alafu aje ungane nao. Dominic pamoja na Christina wao hawamwelewi kabisa Daniela na hata hawasapoti kabisa hichi kitu ambacho anakifanya hapa. Na baada ya wajomba kumaliza kula chakula, Dominic akaenda kuongea na mke wake. Mzee baba anamwambia Daniela, Vero ni mfanyakazi wao, hivyo wamtriti kama mfanyakazi na wasimgeuze kwa ndugu yao. Daniela akalikataa hili swala. Bidada anasema Vero anapikia chakula, hivyo inabidi wamheshimu kwa maana ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile ambalo yeye analitaka. Dominic akaona asiendelee kuongea kwa maana mke wake hamuelewi kabisa, muda wote yuko upande wa Vero. Vero anaonekana yupo chumbani na hapa bidada anaongea na rafiki yake kwenye simu. Vero anamwambia huyu rafiki yake alikuja humu ndani kwa ajili ya kufanya kazi, lakini vitu ambavyo ameviona humu ndani ye mwenyewe amepagawa. Hivyo bidada anaahidi hataondoka mikono mitupu. Rafiki yake na Vero akamuuliza Vero vipi akikamatwa. Vero akasema yeye ana njia zake na na uhakika zitafanya kazi. Rafiki yake na Vero akamwelewa Vero. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, Dominic akaanza kugombana na mke wake, kwa maana muda wote Daniela anamtetea Vero. Bidada hamsikilizi kabisa mume wake. Dominic akamwambia Daniela kesho anasafiri, anaelekea huko Faransa kwa ajili ya kazi, na baada ya mwezi mmoja kupita ndio atarudi nyumbani. Daniela baada ya kusikia hivi, bidada akamaindi kinoma, kwa maana mzee baba alimficha jua hii safari na kesho ndio siku ya safari, alafu ndio anamwambia. Wawili hawa wakagombana na hata Daniela akaenda kulala kwenye chumba cha wageni. Na kesho yake tunamwona Dominic akiyupo tayari kwa ajili ya safari. Daniela yeye ameshaenda kazini. Dominic akamwambia Vero Daniela akirudi amwambie ampigie. Vero akamwelewa Dominic, na baada ya hapa Dominic akaondoka zake. Sasa baadaye jioni Daniela aliporudi nyumbani, bidada akamuuliza Vero kama Dominic amemwachia ujumbe wote. Vero akasema hajachiwa ujumbe. Daniela akamwelewa Vero, pia bidada akajua kwa ugomvi wake na mume wake sasa hivi umeshakuwa ni mkubwa, lakini Daniela akalipotezea hili, kisha akamuuliza Vero kama anajua kusoma. Vero akasema anajua kidogo. Daniela akamwelewa Vero, ila akamwambia ni kazi ndogo tu. Hizi ni taarifa ambazo zinamhusu Daniela, hivyo Vero anatakiwa zipange kwa kufuata tarehe. Vero akakubali na bidada akaenda kuifanya hii kazi, lakini kumbe Vero anajua kusoma vizuri kabisa, na hapa anazipiga picha hizi taarifa. Daniela yeye yuko chumbani, bidada anatafakari kuswali yake na mume wake. Bidada akataka kumpigia simu, ila Daniela akaona Kabisa kwendapo akimpigia simu basi atajishusha, hivyo na yeye hakumpigia simu mume wake. Siku iliyofuatia Cynthia akaja kumtembelea Daniela na Daniela anamhadithia rafiki yake kwa Dominic amesafiri, na kabla hajasafiri wamba waligombana. Cynthia akamsihi rafiki yake ampige simu mume wake na wamalize tofauti zao, kwa maana sio vizuri mtu kusafiri alafu alikuwa na bifu na mke wake. Daniela akamwelewa rafiki yake na atakaidi atampigia simu ili wamalize tofauti zao. Cynthia akamwelewa rafiki yake. Siku iliyofuatia tunamwona Daniela tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Vero akamsalimia bosi wake, lakini kitu cha kushangaza Daniela na yeye akamsalimia Vero tena kwa heshima kubwa kabisa. Vero akashangaa kinoma, kisha akamuuliza bosi wake kama nenda kazini. Daniela akasema ndio natoka, lakini bidada akamuuliza Vero kama anataka asiende kazini. Vero akamwambia asiende kazini. Daniela akatii amri na akataka kurudi ndani, ila Vero akamuita tena, kisha akamwambia atume barua ya kuacha kazi kule ofisini kwao. Daniela akakubali, kisha bidada akaenda chumbani kwake. Vero akashangaa kinoma juu ya kitu ambacho kinaendelea hapa, na hata bidada akafurahia sana. Kisha baada hapa akaenda nje na kumpigia simu baba yake. Bidada anamwambia baba yake ile dawa ambayo alimpatia imefanya kazi, hivyo Vero anamshukuru baba yake. Huyu mzee akamwelewa Vero, lakini mzee baba akamkumbusha binti yake asisahau masharti. Vero akakubali. Baadaye jioni, Christina aliporudi nyumbani akamkuta mama yake na tena amevalia apron. Bwana mdogo akamuuliza mama yake ni kwa nini amevalia hivi. Daniela akamwambia binti yake leo amefanya kazi nyingi sana hapa nyumbani. Christina akashangaa kinoma, kisha akamwambia mama yake hakutakiwa kuwa nyumbani muda huu. Vero akaona kabisa huyu bwana mdogo atachoma, hivyo akaanza kumfukia. Christina mwenyewe anashangaa ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Vero akamwambia Daniela amwambie binti yake aende chumbani na asiulize swali lingine. Daniela akakubali, kisha akamwambia Christina haya maneno ambayo ameambiwa hapa. Christina akamwelewa mama yake. Kisha baada hapa bwana mdogo akaenda chumbani. Sasa muda huu huu mlinzi anakuja hapa na Mwamba anamwambia Daniela watu kutoka kazini kwao wamekuja kumuona. Hivyo Mwamba anamuuliza Daniela awaruhusu kuingia au ni aje. Vero akamwambia huyo mlinzi enda akamwambia hawa wafanyakazi kwa Daniela yupo sawa, hivyo hawana haja ya kuingia. Pia bidada akamwambia tena mlinzi watu pekee ambao wanaruhusiwa kuingia humu ndani ni Dominic, Daniela pamoja na Christina, hivyo watu wengine nje hapo hawaruhusiwi kuingia humu ndani. Mlinzi akapagawa kinoma, kwa maana mfanyakazi tu ndio anatoa hizi amri. Mzee baba akampuza Veronica, kisha akarudi kwa Daniela. Daniela akamwambia mlinzi afuatishe maelekezo ambayo amepatiwa na Vero. Mlinzi akashangaa kinoma na hata hapa akajua kabisa kwa uchawi upo. Kisha baada hapa mzee baba akaondoka humu ndani. Jina la huyo mlinzi anaitwa Musa. Sasa Vero akajua kabisa kwa ipo siku huyo mlinzi atamchoma, hivyo bidada akaweka dawa kwenye chakula kisha akampatia mlinzi, na mlinzi ni Chauro. Mzee baba akajipigia hili diko bila kujua kwa Vero amemwekea dawa. Na kuanzia hapa maisha ya Vero yakabadilika kabisa. Sasa hivi yeye ndo bosi ndani ya nyumba na Daniela siku hizi amekuwa mfanyakazi. Siku hii Vero akamfuata Daniela chumbani na akamwambia inambidi ahamie kwenye kile chumba chake, alafu yeye atahamia humu ndani. Daniela akakubali. Vero akamuuliza tena Daniela ana kiasi gani benki. Daniela akamwambia Vero ana milioni 7. Vero akashangaa kinoma, kisha akamwambia Daniela hicho kibunda akihamishie kwenye kaunti yake ya benki. Daniela akakubali. Siku nyingine tena tunamwona Daniela akiyupo na Vero. Vero anamuuliza Daniela kama Dominic amempigia. Daniela akasema alimpigia mara 7 ila hajapokea. Vero baada ya kusikia hivi, bidada akashtuka kinoma, kisha akamwambia Daniela aende akalete simu yake. Daniela akakubali, kisha akaenda kuleta simu. Veronica anaona kabisa kwa mpango wake umekaribia kushtukiwa. Hapa Daniela akarudi na simu na Veronica akatuma ujumbe kwa Dominic. Bidada ana akti kama yeye ndio Daniela, na hapa anamwambia Dominic yeye yupo salama kabisa, ila yuko biza na kazi, hivyo akitulia atampigia. Kisha baada ya kumaliza kutuma huo ujumbe, Veronica akamwambia Daniela next time Dominic akimpigia basi amwambie. Daniela akakubali, na kama kawaida Veronica akaendelea kutawala ndani ya nyumba. Bidada akamwambia Daniela aongee na binti yake na mwambie kila kitu ambacho anakiona humu ndani, basi asimwambie mtu yeyote, la sivyo atammaliza. Daniela akakubali. Kisha bidada akamwita Christina na hapa akamwambia maneno ambayo ameambiwa na Veronica. Christina akashangaa kinoma, lakini ndio hivyo, bwana mdogo hana namna, hivyo atatii vitu ambavyo ameambiwa na mama yake.
Okay, sawa. Siku iliyofuatia tunamwona Cynthia amekuja kumuona Daniela, lakini mlinzi akamkataza kuingia ndani. Kisha baada hapa mzee baba akaenda kwa Veronica ili kumueleza. Veronica akamwambia mlinzi aende akamwambia Cynthia kwa Daniela amesafiri. Mlinzi akakubali, kisha mzee baba akatoka nje. Daniela na yeye anakuja hapa na simu yake inaita na mtu ambaye anampigia ni Cynthia. Veronica akamwambia Daniela aipokee hiyo simu na mwambie Cynthia kwa yeye amesafiri, na endapo akimuuliza atarudi lini basi amwambie yeye hajui. Daniela akakubali, kisha akapokea hii simu na bidada akamwambia Cynthia maneno ambayo ameambiwa na Veronica. Cynthia akamwelewa Daniela. Bidada hajui kabisa kwa rafiki yake anapitia msoto ndani ya nyumba, na kama kawaida manyanyaso yakaendelea ndani hii nyumba. Daniela hajielewi kabisa, bidada anafanya vitu ambavyo anaamrishwa na Veronica. Baada ya mwezi mmoja kupita, Dominic akarudi nyumbani. Mzee baba akaenda chumbani kisha akabadilisha nguo, na mjomba aliposhuka sitting room akamwona mke wake akamevaa nguo za wafanyakazi. Mzee baba akamuuliza Daniela nini kinaendelea, lakini Daniela haongei kitu chochote. Bidada amekuwa kama bubu. Veronica anaonekana ndio anarudi nyumbani. Bidada akasikia sauti ya Dominic, hivyo akajua kabisa kwa mpango wake umekaribia kushtukiwa. Bidada akakimbilia chumbani kisha akafanya manjegeka. Dominic na yeye ndo anaingia hapa, na mzee baba anamuuliza Veronica ni kwa nini amevaa nguo za mke wake. Pia mjomba anamuuliza Veronica anafanya nini hapa chumbani kwake. Veronica hakuongea kitu chochote. Bidada akachukua unga wake wa kichawi kisha akampulizia Dominic, na pale pale mzee baba akazima. Na baadaye mwamba alipoamka akili zake zikawa kama za mke wake. Wajomba wanamtumikia Veronica. Veronica akamwambia Dominic amtafutie passport ili asafiri nende nje ya nchi. Dominic akamkubalia Veronica na akamwahidi baada ya wiki moja kila kitu kitakuwa tayari. Veronica akamwelewa Dominic. Pia bidada akamwambia Dominic itambidi ampatie kibunda chote ambacho anacho. Dominic akakubali, na kweli kabisa siku iliyofuatia Dominic akampatia Veronica kibunda chote ambacho anakimiliki. Veronica akazidi kufurahia. Bidada anachokisubiria ni passport tu, akishaipata basi huyo anapotea. Sasa siku hii wakati Daniela akiwa anafanya usafi, bidada akakiona kile kichupa, hivyo akadhania ni uchafu. Bidada akakichukua kisha akakitupa, na pale pale akili zake zikamrudia. Bidada akaanza kushangaa na hapa anajiuliza ni kwa nini amevaa hizi nguo. Veronica na yeye anamwita Daniela tena kwa fujo kubwa kabisa. Daniela akaja hapa, Veronica akaanza kumfokea bila kujua kwa akili zake zimesharudi. Daniela yeye anamtazama tu. Veronica akawasha moto na hata akataka kumpiga, ila Daniela akamkamata, na hapa Veronica akajua kabisa kwa Daniela akili zake zimerudi. Dominic pamoja na Musa na wao akili zao zimesharudi, na wamba wanashangaana tu. Veronica akaona kabisa kwa tayari ameshashtukiwa, hivyo bidada akataka kutoroka, lakini huku Musa pamoja na Dominic wakamkamata. Veronica akaanza kuelezea ukweli wote kwa baada ya kufika hapa na kuona hii nyumba ni nzuri sana, hivyo na yeye akataka awe mtawala humu ndani. Bidada anasema aliongea na baba yake na baba yake akampatia dawa ambazo alimpatia Daniela, napo Daniela akili yake ikabadilika. Daniela baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa sana na hata anamuuliza Veronica ni wapi alimkosea, kwa maana alikuwa anamtreat vizuri kama ndugu yake, ila badala ya kulipa wema bidada amelipa ubaya. Veronica yeye analia tu huku akiwa anajitetea, lakini ghafla bidada akawa chizi na kaanza kukimbia kimbia, kwa maana amevunja masharti. Hivyo sasa Veronica amekuwa chizi na Daniela pamoja na mume wake na wao wameshapatana, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuna kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mdau wangu wa nguvu, ila kabla siondoka nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Ona kabisa ninazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye. Mzee wa kujamulia hapa.